Inakuwaje? Matumaini yangu popote ulipo unapata vizuri kabisa, kama umesha subscribe channel yetu ya Varado Online TV na kama umeshabonyeza alama kengele, sina mashaka na wewe kuwa unapata video zetu kila wakati. Naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the world I don't, that's my name. Kiniita Crush dada yako utakuwa hujakosea. Bana, hii hapa ni Varado Online TV kama unavyoona kwenye mic ama kwenye kamera yako hapo ama kwenye screen yako ya simu ama kwenye laptop yako. Nadhani unatupata vizuri kabisa, japokuwa ni weusi sana, haturuhusiwi kuonekana kwenye kamera, lakini tunaonekana hivyo hivyo. Nipo na mtu fulani hapa, naweza nikamuita upcoming artist, lakini sio upcoming kama tunavyojua, lakini kwa kuwa hajapata tunzo yoyote ama mambo mengine, ashiriki kwenye mambo mengi sana, ama ndo vile tena watu wengi hamfahamu, mimi naweza nikamuita hivyo. Ila sijamdharau kivile, pengine yeye ana level yake ambayo anayo mwenyewe. Mimi naitwa Mr. Baro kama nilivyotangulia kusema hapo awali, tupo naye hapa bro, anaitwa Bido Bido, sijui kulala kuamka geuze jina au sio bro? Mambo vipi?
Fresh.
Unyama.
Unyama kabisa.
Kulala kuamka umesha change jina ama ndo hilo?
Hapa ndio hilo kabisa, yani Bido Bido, that's my name.
Right. Kwanza kabisa natamani tuzungumzie kazi ambayo mlifanya na Nyagoman. Kuna ugumu wote ambao ulipata kwenye kazi ambayo mlifanya na Nyagoman?
Ah, ugumu ulikuwa upo, sema tu changamoto hazikuwa za studio, lakini sema kwa ugumu unaweza kusema hakuna kabisa, maana tulifanya kazi na tukajipanga vizuri, nafikiri kila kitu kinaenda poa.
Right. Yeah. Yeah.
Yeah.
Right. Nafahamu Nyagoman ni miongoni mwa wasanii wa hapa kwetu nyumbani ambao wana jina kubwa na ambao kazi zao zinaenda viral sana kuliko wasanii wengine. Kwako wewe ilikuwaje mpaka ukapata contact yake, mkaongea, mkakaa meza moja na kuyapanga muingie studio na mwisho wa siku mkaingia location kwa ajili ya video?
First of all, Nyago mwenyewe nafikiri kipindi sijapata support nzuri yeah, cause mimi sina sana boss, bali naweza kusema mimi na supporter.
Right.
Yes, kwa baada ya kabla sijawa na supporter au nilimtafuta Nyago nikamwambia kwamba blaza, mimi kuna kazi ambayo nataka tufanye.
Yeah.
Hiyo kazi akaomba isikie.
Right.
Baada hapo akisikia akasema basi mdogo wangu ana shida, ukikuwa vizuri basi utanicheki mimi nitakusaidia.
Yeah. Yeah.
Kwa baada ya mimi kupata supporter nikamtafuta na nikamuomba kama msaada.
Yeah.
Akanisaidia kama blaza na mimi nikawa kama mdogo wake, akanilea kimazingira ya udogo.
Yeah. Yeah.
Kwa nikamwambia kwamba ina shida blaza, unajua kidogo mtu kama bado unajitafuta, kama bado upcoming artist, inatakiwa kufanya kazi na mtu ambaye kidogo anakuzidi mafanikio.
Right.
Kwa nikaona kwamba kwenye kufanya na Nyago inaweza ikawa ni njia sahihi ya kunifahamisha mbele za watu, maana watu wa Nyago watanifahamu mimi, lakini pia kuna baadhi ya watu wangu mimi watamfahamu Nyago.
Right. Right. Yeah.
Kwa hiyo ndo kama hivyo.
Right. Twende turudi nyuma hapo kwanza kidogo. Ya kuna mtu fulani anaweza kukwambia bro, tutafanya, haina shida, haina shida, kulingana na ule udogo wako ambao ulikuwa nao na kulingana na ukubwa wake aliokuwa nao. Okay, inakuwa ni jambo la heri kabisa. Lakini kunakuwa na kaugumu fulani ambapo pengine anaweza kukubalia hapo awali, lakini ukija serious akakwambia bro, nini na nini hivi na hivi. Hakuna jambo lolote ambalo kuzungusha hapo kati?
No, Nyago akusumbua. Sema tu unajua mimi nilishangaga sana kuona kwamba yupo tofauti sana na watu wanavyomfikiriaga.
Yeah.
Kwamba sijui waga anavimba, sijui waga anafanya nini. Lakini mimi nikaona kwamba kuna tofauti cause nikaangalia alivyonilea.
Yeah.
Kwa alikuwa pia anajali kazi yangu mpaka nikashangaa nikasema udu, ina maana mimi najali kazi pia na ambaye nimemuomba collab pia naye anajali kazi.
Yeah.
Mpaka muda wa kwenda studio yeye ndo alikuwa ananiambia mdogo wangu uko tayari tuende, maana nikafanya kama jioni nampatia taarifa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Basi asubuhi namwambia blaza twende twende na tunakuja. Mpaka kuna muda nilikuwa namkuta studio.
Yeah.
Yeah, mpaka nashangaa nikasema kumbe blaza, ina maana mimi nimwambia kwamba mimi si kwako kuomba collab kama mtu mwingine, nakuja kuomba msaada.
Yeah. Right.
Kwa na nikapenda sana pia nikapendezwa na alivyojitolea.
Yeah.
Yeah.
Right. Ikitokea chance ya kusainiwa Kirui, unaweza kuwa upo tayari?
Siwezi nikakataa kwenda Kirui, lakini nifuata kwanza na uongozi wangu utakavyo amua.
Right.
Kwa hiyo naweza nikasema kwamba swala la kuingia Kirui muda mwingine mimi naweza nikawa nimependa, lakini uongozi ukawa upendi, kwa sababu Kirui sio kundi, Kirui ni label.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa ukienda pale lazima uwe na supporter.
Right.
Yeah, kwa ina maana inatakiwa nikienda pale, ina maana uongozi wangu kwanza ushakubali kuingia pale.
Yeah. Right. Nahitaji turudi nyuma kidogo. Hapo awali ulisema kuwa huna bosi lakini una supporter. Imekaje kaje hiyo hapo, maana hatujakuelewa fresh.
Yeah, supporter hiyo ina maana supporter sio labda pengine ka play part kwenye kazi ya boss kwamba eti sijui studio, yani ikiwa kwamba hatimizi pesa za studio kwa niyo namlaumu, hapana. Bali aliambia kwamba mimi nitakuwa nakusupport tu kwa kila ambacho nakipata nitakuwa nakupatia. Na kwa nini nimesema uongozi? Kwa sababu hapa kambini na mablazo wawili ambao waga wananisimamia, kuna Zindabad na Sosafri OG. Ndio maana nisema kwamba hao Kwa sababu unajua mtu ni watu. Na nikiamua ya kwangu mimi huenda kabisa hao wengine hawajapenda mimi kuamua mambo kama hayo. Kwa hiyo natakiwa kwanza kushauriana kwa sababu muda huo ndo wananibeba na huyo supporter wangu. Ndio maana nikasema uongozi. Yeah.
Umesema kuwa Kirui ni lazima uingie na supporter wako ama bosi wako. Okay. Lakini umesema pia wewe upo tayari kuingia kwenye hiyo lebo ya Kirui ingawa mabosi wako wakikubaliana na wewe na wazo lako. Turudi nyuma kidogo. Ni mafanikio yapi ambayo ulipata kwenye ngoma hiyo ya Nyagomeni na Bido Star?
Oh, nafikiri yapo mengi sana tu, maana mtaani mtaani unakuta mtu ananitafuta, dogo, sijui ushakuwa msanii, nimekuona studio, wewe na Nyagomeni mmepiga ngoma. Mpaka kuna wengine nani WhatsApp dogo mpaka wanitafuta, dogo mambo vipi fresh, nimekuona na nini. Kwa ilikuwa ni hali nzuri sana. Lakini pia kwenye akaunti yangu kidogo kuna nilipost ile ngoma nilikuwa na subscribers I think ilikuwa ni 167. Lakini baada ya kupost ile kazi nikafika mpaka 400. Kwa nikawa naona kwamba ni hatua na ndo nyimbo ambayo imeni nipush sana kwenye akaunti yangu kwa sababu ina viewers nyingi sana. Yeah.
Kuna comment yoyote ambayo imesha kukatisha tamaa kupitia ngoma hiyo ya Nyagomeni na Bidobidostar?
Hapana, kuna maana nishukuru sana maana kila mtu ambaye ana comment alikubali kazi. Sema tu mazingira kambini, kuna mwingine alikuwa anasema bana, hii ngoma ilikuwa ni kali, bora ungefanya hata Dar es Salaam, mambo kama na hayo.
Okay. Nadhani mpaka sasa hivi tupo msimu wa Valentine Day, japokuwa imeshapita tarehe 14 mwezi wa pili, lakini leo nadhani mpaka hivi mwezi wa pili hatujaukata, tupo bado pale pale. Nahitaji turudi nyuma tena hapo katika tarehe 14 mwezi wa pili. Kuna ngoma ambayo uliachia ya Valentine Day. Kwako wewe ngoma ile uliichukuliaje na umeipokeaje kwa mapokezi yako binafsi?
Oh, kwanza kwa mimi nafikiri kazi ile nilipenda sana, pia nikaona kwamba ni watu ambao wanapendana. Yeah, nikimaanisha kwamba kuna sherehe fulani au tukio ambalo litokeaga siku ya tarehe 14 usiku pale kwa Dodo Liba. Nafikiri baada ya mimi kujua kwamba kumbe kazi imekubaliwa vizuri ni baada ya mimi kuperform. Oh, nafikiri watu walisupport sana, pia walipenda sana. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe kazi ilipokelewa vizuri na watu walisupport. Kwa hiyo nikapendezwa sana na mimi kuachia ile kazi. Nikaona kwamba hakuna ubaya. Maana mapokezi japokuwa bado akaunti yangu ni ndogo, lakini naamini tu nitafikia kipengele cha kusema kwamba nikiwa na post lazima kila kazi itakuwa inaenda. Yeah.
Nahitaji tushare furaha kidogo ambayo uliyopata tarehe 14 hapo ambapo ulipoperform. Nadhani ilikuwa ni mara yako ya kwanza kama sikosei, ama inaweza kuwa zaidi ya mara kwanza, ila pale ndio ilikuwa mara kwanza kuonekana mbele ya masupastar wengi na kuonekana mbele ya watu wenye hela zao kidogo.
Yeah, ilikuwa ndo mara ya kwanza. Nafikiri ni furahi sana maana vibe ambayo ilikuwepo. Kwanza tukusikia kwamba Bidobidostar on stage. Nikashangaa nikaona kwamba kumepigwa makofi. Nikasema da aisee. Hilo kwanza likanipatia kujiamini pia na kuamini kwamba nina watu. Maana kuna ile ya kusema kwamba mtu unaambiwa panda stejini huku watu ni wametulia tu hawajali na wewe. Nikasema hapa sio kama hivyo. Nilifurahi sana nikaona watu kwanza kusema tu Bidobidostar on stage. Wakafurahi sana wakapiga makofi. Baada ya mimi kuwa pale stejini so nikaanza kuimba kwao, nikaona kwamba watu wanakuwa wanashobokea nyimbo yangu. Ilikuwa ni wawili wawili tu kama hivyo yani. Yeah.
Kuna faida yoyote ama kuna mafanikio yoyote ambayo unayaona huko mbeleni kupitia ngoma yako ile ya Valentine Day?
Yapo, maana kuna blaza fulani ambaye alinitafuta kwamba anataka tufanye collab. Yeah, naweza kusema sio collab, ni remix. Nikamwambia kwamba haina shida, kwa nafikiri tu ni akiwa sawa tutafanya remix. Kwa hiyo ni kwamba na msanii ni remix. Kuna kwamba kazi yako inakuwa inaombea remix na maana ni kama imefikia watu vizuri na amependezwa naye.
Unafikiriaje ama unajivuniaje ama unatofautisha vipi wale ambao wanakulinganisha na wasanii wengine wa hapa kwetu nyumbani, ukizingatia wale ambao mpo kwenye level moja ya upcoming, especially kwa wasanii wa hapa Zone 2?
Mimi nafikiri kwamba unajua kulinganishwa mioga silinganishwi, maana kila mtu ana uwezo wake. Siku zote Mwenyezi Mungu amekuja na mpangia mtu kila kitu. Nafikiri uwezo wa mtu au uwezo wa msanii waga unafahamika pale ambako akiwa anachia kazi na zikiwa zinapokelewa vizuri. Kwa nafikiri kwamba kwa hao upcoming, nafikiri account yangu yenyewe inajionyesha pia na kazi zipo wazi. Kwa atakapo nilinganisha mimi na mtu mwingine, angalia ni kazi tu zinasemaje, lakini pia na mimi nikadharau uimbaji wao. Cause kila mtu ana lake ambalo ameliandaa na ni tofauti na mimi ninavyojituma na wengine ni tofauti. Kwa kila mtu anakujituma kwake. Naweza nikasema kwamba mimi silinganishwi because mimi ni mimi tu na level yangu ni level yangu.
Ili ipande mimi ndo nitapambana, na ili shuke mimi ndo nitatia uzembe.
Natamani tungezungumza maneno mengi sana kuhusiana na wasanii wetu hapa kwetu nyumbani, lakini naona muda hautoshi zaidi. Bana, una neno gani la kuambia mashabiki ama neno la kufunga kabisa?
Oh, neno ni moja tu. Cause nafikiri ushatanguliza kwamba mimi ni upcoming na nahitaji support yao sana sana tu. Kwa hiyo ningeomba kama kuna yule ambaye haja subscribe channel yangu akiwa kwamba bado anatutazama kwa muda huu, ni kwamba akazungukie kwenye channel yangu akasubscribe, nitafurahi sana pia, na nahitaji support yao sana pia hata kwenye hii TV. So mpaka niite, ina maana ni kwamba tupo kwenye mapambano. Kila mtu anapambania. So nachokipambania mimi ndicho mnachokipambania. Kwa hiyo naweza nikasema na nyinyi pia asikose kusubscribe channel yenu.
Bana, kuna wale ambao wanatazama kwa sasa hivi, nadhani ni mashabiki zetu na mashabiki zako pia, tayari wameshakufahamu, tayari wameshajua kitu ambacho unachojifanya. Lakini kuna wale ambao bana ndo mashabiki wapya ambao wanahitaji wawe sasa mashabiki wako specially, lakini wanatamani kusikia pengine kwa kionjo kidogo kupitia mdomo wako mwenyewe ama kupitia mic zetu hizi na kupitia kamera yetu.
Oh. Huyu hapa mashikaji mumone alivyopendeza, hajaweka mekapu, hawezi sepa, ye samaki mindo maji na mdekeza, wala na chepa tupu. Kama hivyo yani kidogo.
Sio unyama, fanya kusubscribe kama alivyotanguliza na kama nilivyotangulia hapo awali, tukutane siku nyingine. Mimi naitwa Mr. Baro, the king of all black men. Ukiniita crush wa dada yako na nilikuwa na Bidobidostar, haujakosea.